Lulu is in the house.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Karibu sana, happy new year, good stuff. Mwaka umeanza vizuri kabisa kwa makeke kabisa and it feels good.
Yeah, I feel so good. Asante sana.
Ah, karibu sana. What's good?
Yeah, sure.
Amber Lulu, karibu sana bwana.
Asante mwanangu.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Ah, unawaka.
Yes, unajua vitu fulani hivi.
Makeke.
Okay, sasa mimi ngoja nikuchokoze kwanza ili nikuamshe, unajua eh?
Yeah. Yeah, sure.
Hivi kuna katika pita pita zangu mtandaoni siku mbili tatu nimeona huyu demu anaitwa, samahani nimesema demu, ni msanii wa kike anaitwa Amber Ruth.
Yeah. Yeah, sure.
Haikuathiri chochote watu wanavyokufananisha naye, alafu kama design alikuwa anasema kwamba wewe unamroga, sijui huyu ananiroga, ananishusha hivi na hivi. Sasa toka ulipotoka na ulivyojibrand mpaka sasa hivi, yule dada kukuhusisha yeye na wewe haikuathiri chochote?
Yeah. Yeah. Kuna sehemu ambayo watu tulishatoka huko before, na tushafanya vitu vingi.
Yeah.
Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda alafu bado ukazidi kufanya vile vitu vya nyuma, kuna watu ambao wanakuangalia yaani hawawezi kukuchukulia kama vile ambavyo wanatakiwa kuchukulia kwa sasa hivi.
Yeah.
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 Kwa hiyo kuna vitu sitakiwi kuviongelea kwa sasa kwa sababu
Yeah.
Okay.
nilishatoka huko, so sina haja tena ya kufanya vitu ambavyo nilishatoka. Kwa hiyo maybe yeye yuko bado kwenye safari, that's why anaongea hivyo vitu.
Okay.
Yeah, anatafuta kiki.
Okay, anatafuta kidogo apate mtoko.
Yeye naye apate jinsi ya kutokea. Sababu mimi siwezi kuongelea vitu kama hivyo, unajua.
Yeah.
Okay.
Nishatoka huko kabisa.
Okay. Na
Yeah.
I love you on Instagram. Naweza nikasema kati ya wasichana ambao wanavaa Tanzania, Dar es Salaam kwenye game ya Bongo Flava kwenye top 3 ukosekani.
Yeah. Yeah.
Ni msanii gani mwenzio ambaye anakupaga changamoto ukisikia labda naenda kufanya show na fulani, you're like, hey man, kodi nizipangilie kwa mara ya pili, yani niangalie tena ili tukalishane wote kwa pamoja?
anawaka.
Kama video vixen mimi bado mimi, lakini Vanessa ni mtu ambaye nikimwangaliaga, oh gosh, yani ukisikia
Vanessa, eh?
Yeah.
Vanessa atakuwepo, oh my god.
Yeah.
Au una interview moja na Vanessa naye atakuwepo.
Yeah.
Yeah, ni lazima uvunje kabati hapo.
Okay.
Yeah.
Mwaka jana previously uliandika ile post yako ya mapenzi.
Yeah, sure.
Watu wengi, hilo la mwisho, mimi napenda kazi yangu, napenda ugali
Mapenzi dash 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 dash.
Yeah, of course.
wangu. Na vinaweza vikaekwa Instagram, lakini hatuwezi kuvisema hewani.
No. Yeah, sure.
Yeah.
Most of the people walikuwa wameassume kwamba moja kwa moja itakuwa imehusiana wewe na Prezoo, probably mmeachana nini na nini, but you're back at it again 2019, mmeachia ngoma mpya siku tatu, views zinakaribia 10,000, si mchezo.
Yeah.
That's very nice.
Yeah.
Unakuwa by the day and that's very good.
Yeah.
Hebu tu elaborate vizuri kidogo.
Unajua kuna mahusiano, kuna vitu vingi. Sometimes maybe mimi nakosea au yeye anakosea.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ninachokisema kwa muda huu itakuwaga ni hasira. Unajua kila mtu ana hasira. Alafu baadaye unajirudi, oh my god, nimesema nini bana?
Yeah, true. Lakini post hujifuta mpaka leo.
Yeah, sure.
Kuna okay.
Unajirudi, nimesema nini? Baadaye mmeshaelewana, mmeshaka fresh.
Yeah.
Kwa hiyo zinakuwaga sometimes hasira, sometimes mpenzi wako anaweza kukukera mpaka ukasema sitaki tena kuwa in love na mtu yoyote.
Okay.
Labda nifanye tu mambo yangu, ni focus na muziki wangu, nifanye vitu vingine. Lakini si unajua bana, moyo nao.
True. Na kitu gani kinakukata sana kutoka kwa mwanaume, yani like, ish, turn off kikubwa, yani mimi sitaki tena.
Mwanzo jiwe.
Kitu ambacho kinanikeraga, yani mtu anakuwa busy busy for nothing.
Hakupi attention.
Yani anakuwa yani muda wote niko busy na njoo mazee, niko busy. Mazee niko studio.
Yaani mbona ina maana ni prezoo au na maana mazee
Ndio
Yeah,
wa Kenya?
hivyo.
yani mazee niko busy. Mazee niko na ubao kinyama siku
Yeah.
yani vitu ambavyo unajua mtu anakuambia busy, vitu ambavyo hata mwenyewe huwezi kuelewa.
So you and Prezoo mna long distance relationship.
Studio.
Wewe uko Bongo, kazi zako nyingi ziko Bongo, yeye yuko Nairobi.
Yeah.
Yeah.
Haikuathiri in some type of way? Huoni kwamba umbali wenu unaweza kusababisha mmoja wenu kuchepuka au mnaaminiana kiasi gani? Kiasi kwamba mnaweza mka maintain?
Hiyo kiukweli inatuasi sana. Ndio maana muda wote utakuta tunagombana sana kwenye simu.
Okay.
Kwa sababu atanipigia mimi na mambo yangu, niko zangu na mimi na mambo yangu.
Yeah.
Nitampigia naye yuko mbali. Kwa watu onani, kila mtu anakuwa anafikiria huyu anafanya nini sasa hivi?
Okay.
Hajapokea simu yangu.
Yeah.
Au atakuwa na nani? Sio nini? Au kalewa sana. Au anafanya nini?
Yeah.
Unajua eh? Kwa hiyo inakuwa vitu vingine maybe hata sifanye au afanye, lakini mimi nahisi anafanya nini?
Yeah, true.
Sababu ya ule umbali.
Okay.
Yetu tungekuwa karibu hivi, ingekuwa fresh, yeah.
Freshy. All right.
Kuna picha ya Rayvanny uliposti katika mtandao wako wa Instagram nyuma kidogo, ukaandika asante Mungu.
Sure. Sure.
Ulikuwa unamaanisha kuna project ama ulikuwa unamaanisha nini?
Rayvanny ni mtu ambaye before hajawa Rayvanny ni mtu ambaye tumetoka huko street, huko Mbeya, huko zamani,
Yeah.
Mbeya girl and Mbeya boy.
yeah, kitambo hicho unajua eh?
Yeah.
Yaani kitambo hicho ambacho tumehustle na nini na nini sasa pale. Yaani ni kama mimi na Rayvanny tunachukuliana kama mtu na mdogo wake, sio mtu na sister, ndio maana huwaga tunaheshimiana sana.
Okay.
Sasa inapotokea mtu, yani ni mtu ambaye nikikaa ananishauri vitu vingi, ananiambia ufanye hivi na hivi.
Okay.
Sometimes unajua mtu akishatoboa unafikiria ah, uniga ndo kashaenda hivi.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, unatokea mtu anakufanyia kitu ambacho
Someone's into.
Yeah.
mwenyewe hukutegemea kwa surprise yani.
Yeah.
Kwa yes, yani kitu kama hicho kilinishangaza, that's why nikasema asante Mungu, ila siwezi kusema ni kitu gani. Ila alinifanyia kitu ambacho hata mimi nilishangaa kama yani muda na.
Alikufanyia nini exactly?
Yeah.
Come on.
Huwezi kusema kitu gani?
Alikupa gari Amber.
No, ni kitu cha hapana.
Yeah.
Ticket first class Emirates ukaenda Uarabuni kupoa.
No, yani alinifanyia kitu kikubwa ambacho nikasema oh my God.
How?
Kwani usitupe faida sisi?
Hapana.
Hatumwambii mtu.
Ikifika tapa faida. Ina shida.
Okay, by the way, wewe umekuwa strong kidogo kwenye mahusiano. Katika wanawake wa Bongo Flava ambao huwaga hawafichi hisia na mapenzi yao, wewe ni mmoja.
Yeah. Sure.
Uliwahi kusema kwamba Aslay ni mwanaume pekee ambaye aliwahi kukupatia katika mambo fulani, na nakubali hilo.
Sure.
Sasa kuna Gigy Money. Gigy Money ni mtu wako wa karibu sana, lakini kama amekuwa na damdam katika relation yake na Moje na baba watoto wake, kidogo amerudiana, kidogo amegombana, kidogo hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe uligombana na Prezoo na umerudiana naye kabisa vizuri tu.
Yeah. Na wala sikuleta kurukaruka.
Ya na ukurukaruka. Sasa Gigy Money huyo hapa unampa ushauri gani?
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi nasikia mwagana na Nigeria mwingine.
Sababu unajua mimi ninachoelewa kwa mimi ninacho, sababu nimekaa na Gigi.
Yeah.
Ninachomuelewa yeye moja ni mzazi mwenzie. Na ni moja ni mwanaume ambaye alitokea kumbadilisha Gigi na Gigi ilitokea sana kumpenda Moje.
Yeah.
Yeah, true.
Sana, yani sana, unajua mpaka mtu akaamua kubadilika the way unavyomjua Gigi.
True.
Sasa mwisho wa siku hatuwezi kujua inside kati ya yeye na Moje kuna nini katikati.
Mm-hmm.
Okay.
Kwa saa nyingine kumshauri mtu katika mapenzi ni hard.
Very hard.
Yeah.
Very hard. Yani huwezi kumshauri chochote.
Yeah.
Yeah, sure.
Zaidi zaidi tu vitu maybe relax, tulia, hebu fanya hivi, relax, then unajua yanaisha.
Mm.
Huwezi kumwambia achana naye, kaa naye huyu huyu au no sijui nini.
Yeah. Mm.
No, mimi siwezi kumshauri chochote kuhusu mahusiano yake.
Yes.
Wala yeye hawezi kuniambia mimi chochote kwenye mahusiano yake.
Yes. Shishi majuzi alikuwa anafanya media tour kwa ajili ya wimbo wake mpya.
Yeah.
Akaongea point moja kudai kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava wana maisha sio kwamba utakuta just because somebody ni star basi atatembelea nyota fulani, aonekani, ana hiki, ana kile, ana hiki na kile, lakini kiukweli kwamba game ni gumu.
Yeah. Yeah.
Though watu wanaona rahisi kama vioo vya jamii, watu wanajaribu kuona mziki unalipa, mimi na gari kwa
Sure. Yeah.
Yeah.
ajili ya mziki, lakini sio ukweli.
Yeah.
Hiyo point unaizungumziaje?
Yeah. That's kiukweli mimi ninaweza kusema ni sawa. Na Shishi always huwaga anaongea vitu ambavyo ni perfect, ni kweli.
Mhm. Mhm.
Sababu huwezi kusema ndio sometimes muziki unaweza kukupa maisha, lakini sio kama yale ambayo unawasimulia watu nje.
Yes. Yeah.
Maybe labda kama una mradi wako tofauti na hiyo muziki, unaweza ukatuambia yeah.
Yes.
Ni sasa nilisemaga siku moja na Video Vixen, anaishi labda nyumba kali, anaendesha bonge la mdinga.
Mm-hmm.
Alafu Video Vixen ukiangalia hawalipi hela hiyo.
True.
Yani hakuna yani mtu yoyote hata uniambie nani halipi hela hiyo ambayo unasema wewe itakununulia gari.
True.
Maybe kuna vitu vingine. Lakini hiyo point yake mimi naona ni sawa.
Mm-hmm.
Sababu muziki sio sababu unatakiwa ukipata hela yako invest pia kwenye video.
Yes.
Hiyo hiyo hela sijui invest kwenye nini?
Ujitekewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Yes, true.
Hiyo hiyo pesa sijui ununue ndinga. Kwa huo muziki unakuwa kwa show gani ambazo tunazipata?
Yes. Mwenzangu. So let's go back to Amber Lulu.
Yeah.
Unafanya mziki, you're a video vixen, you're socialite, naweza nikasema hivyo pia.
Yeah. Yeah, sure.
Besides music, tutegemee nini? Wenzetu wengine kina Aunty Ezekiel na perfume, Mwanaifea na perfume,
Yeah, yeah.
Yeah.
Diamond ana radio, Shishi naye anauza chakula. Wewe what else?
Mimi labda mtegemee niuze magunia ya mpunga tu basi.
Magunia ya mpunga.
Sure.
Kwa sababu kwao Mbeya
Kwetu Mbeya, Kyela, kuna nini, kuna vitu
kuna mchele
Mpunga wa
vingi
mwingi.
kutosha.
wa kutosha, kuna ndizi pale, kuna nini, yani naweza nikafanya vitu vingi, kuna viazi vitamu, kuna maparachichi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo naweza siku moja tena nikawa naleta vitu fresh kutoka Mbeya, naleta mchele fresh kutoka Mbeya.
Yeah.
So kila mtu lazima tuwe kwa sababu tulishoot Nairobi,
That's love. Okay.
Yeah.
then video haikuwa nzuri.
Yeah.
Then ile ilikuwa ni kila kitu kwa ajili, yani yeye ndo nyimbo ni ya kwangu,
Okay.
Mm-hmm.
lakini yeye alisimama kwenye video kila kitu kama ni
Yeah.
Mm-hmm.
project yetu.
Yeah.
Okay.
Yeah, alishoot Kevin Bosco, lakini hatukupenda kwamba kuna vitu ambavyo havikuwa sawa kama tunavyotaka.
Yeah.
Okay.
Okay.
That's why yeah, tukuja kufanyia hapa na Msafiri.
Na Msafiri.
Yes.
Kuna picha moja imeonekana Instagram, umeposti mara mbili, mara tatu, mara nne uko Mbeya na kaka anaitwa Francis.
Yeah. Kenny Francis.
Ken Francis Nick.
Oh my God.
Mbona umeanza kucheka? Ni kaka yako au labda ni
What?
Au ni mpenzi wako unatuzungusha zungusha wa Mbeya huko labda?
Kakangu.
Mbona yeah, wakati nimesema kama atu wasikilizi kipindi by the way.
Kakako in what sense? Mbona kakangu?
Wewe tufungukie tu au labda wa zamani.
Nothing. Anyway, when was the last time umeongea na Young Dee na mliongelea nini?
Nakumbuka mara mwisho tuliongea, nadhani kuna nyimbo nilikuwa nataka nimweke.
Okay.
Niliongea naye, yes, nakumbuka ndio hivyo. So nikaongea naye hivyo, akaniambia, nikamwambia it's okay, nimekutaarifu lakini mimi siwezi kudeal na wewe, na deal na management yako.
That's all. Okay.
Yeah, kwa sababu
Kwa you guys hamna ushikaji wa karibu tena kama zamani. It's just professionalism.
no.
Wewe na Prezoo, I just wanna know kuhusiana na relationship yenu. Ukimwangalia Prezoo on TV ni huyu kaka fulani hivi hardcore, unajua hip hop ngumu and stuff like that.
Yeah.
And then nikikuangalia wewe I'm like, ah, she's crazy. Unajua huyu ni mtu ambaye
Yeah.
Yeah.
anajiachia, she's a free spirit.
No.
Mahusiano yako wewe na yeye, yani as in, yeye ni boyfriend wa namna gani? Ni mtu wa aina gani mkiwa wawili sasa?
Yani wait.
Uh-huh.
Kwanza sio kama tukiwa wawili, hata tukiwa hapa.
Yeah.
Yani hata mkiwa wote tuko, yani ni mtu fulani hivi ambaye unajua puppy love, puppy love.
Aww.
Yeah, unajua mtu fulani hivi anakusikiliza. Yani yule ni hardcore tu kwa kumwangalia.
Yeah.
Okay.
Lakini ni mtu fulani anapenda kukusikiliza, anapenda yani sio mtu wa kupanic.
Yeah.
Yeah.
Calm down. Basi wewe nikija na kelele zangu utasikia yes, calm down, calm down. Basi nisikilie, yani ni mtu fulani humble, hana hivyo vitu.
Very
Okay.
Alafu ni gentleman hatari.
romantic.
Noma.
Noma kabisa, yani kiboko mpaka nimekaa hapo nadhani nini wewe.
Valentine's mlifanya nini kwa ajili ya kuenzi siku ya wapendanao duniani?
Na ujumbe aliokupa siku wapenda nao ambao ulifurahi.
Haya sasa huo utoto. Kwa hiyo yani sisi tunaanza vitu vingi, kuna video inatusumbua, kuna project, sijui kuna nini, tukiangalia
Yeah.
There was no any romantic gesture kabisa, hata maua, Amber, maua haya hapa kabisa.
kuna ya nini muda huo, akati muda huo ingekuwa hela nyingi hapa, baby happy Valentine. Kwamba bana nimeingiza hiki na mimi nimeenda Mbeya baby nimeingiza hiki na mimi baba nilikuwa sijui wapi nimeingiza hiki, basi tukipiga picha zile baby happy Valentine.
Aww.
Yeah.
Inakuwa kibabe zaidi kuliko maua, mimi nitayafanyia nini sasa?
Bwana, kuna huu mchongo kibongobongo sasa hivi Amber Lulu wa Vibenteni pamoja na wadada wazuri kama wewe kutoka na vibabu. Tumeisikia kutoka kwa Beni Kinyaiya, imetrend sana baada ya yeye kuweza kumuoa mwanamke ambaye amemzidi umri. Watu kama wamemletea mapovu hivi, wamemsema dada wa watu. Wewe kama msanii unalizungumziaje kwa kijana kuoa mtu aliyemzidi umri, awe wa kike au wa kiume?
Nikwambie kitu.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa love.
Yes.
Alafu love haichagui sehemu.
Yeah.
Inawezekana kijana kwa kijana tukakutana lakini tusielewane.
Sure.
Lakini unapokutana kidogo na mtu mzima kidogo, kuna vitu fulani unaona hata wewe ukimsikiliza, ukivifanyia kazi unaona kabisa hapa ni sehemu ya maisha hapa.
Yeah.
Kwamba ni sehemu kuna 1 2 3.
Tatu.
Nitulie.
Nitulie nifanye sasa maisha sababu nishahangaika sana, nishatembea sana.
Yeah. Sure.
Haijalishi mtu mzima, mtu mzima unaweza ukawa naye ukamove na akakusaidia hata kiakili kinini, na hawezi kukusumbua.
True.
Lakini ukimkuta hivi hivi Ben 10, oh baby sijui nini sijui nini. Kwanza wengi wanakuwa hawana akili ya kukushauri ufanye kitu perfect.
Yeah.
Kabisa.
Yani ukiwakuta ni wachache sana. Mtu akakushauri, Amber bwana, ulipofikia sasa hivi kuna vitu lazima uviache.
Fanya hivi, uviache.
Hebu fanya 1 2 3. Hebu achana na hivyo vitu.
Okay.
Baadaye wewe utahitajika kwenye jamii.
Okay.
Maybe baadaye wewe utatakiwa uende serikalini.
Yeah.
Maybe ushauri watu fulani kutokana na career yako ilivyokuwepo mpaka sasa hivi ulipobadilika.
Kweli.
Kuna watu ambao utawachukua.
Yeah.
Yani unajua vitu kama hivyo.
Yeah. Sure.
True.
Lakini ukimkuta mtu kijana, baby umeposta na Instagram, fanya kitu basi, tupie basi.
Yeah. Tutupie basi.
Sasa utaishi kuna maisha Instagram mpaka lini?
Mpaka lini? Sure, that's true.
Kabisa.
Alafu sisi tunakuwa unajua.
Sure.
Yeah, by the way.
Kwa mwisho wa siku nikija hata kusimama mtu akiniona nilipotokea mpaka Amber alipofika, mtu anasema yes.
Noma.
Hata nikisimama mbele ya watu kwamba bwana kuna 1 2 3, unaona kabisa huyu aliyapitia, huyu
Yeah.
Kweli.
alifanya 1 2 3, mpaka sasa hivi mbona kasimama. Kuona kuwa na mfano wa wengi. Hebu kana kijana tena mbele.
Kwa
Hamna kitu.
Babe, twende hang, twende na nini nini nini.
hiyo vijana, kwa hiyo vijana, yeah.
Wapi still element?
Element.
Tukabao.
Kwa hiyo nataka kuniambia ndo maana ukatulia kwa Prezoo.
Mahavo kuko.
Sasa kuna hili swala, ya, kuna hili swala lingine Amber Lulu la wasanii kula michango ya wenzao kwenye misiba ya wenzao.
Of course.
Tulilisikia kwa marehemu Kanumba, tumelisikia juzi kwa Godzilla.
Yeah.
Inakuwaje msiba wa mwenzio watu wanakula pesa? Tumesikia watu wamekula hela.
Ndo hicho hicho ongelea Shilole. Hakuwa yani hayuko mbali na hapo.
Yeah. Yeah.
Wana maisha magumu sana.
Yeah.
Nje wana fake. That's why unafika kipindi mpaka unakimbia na michango ya nani.
Ya msiba.
Ili kuficha ile aibu yako kwa mwenzio.
Yeah.
Yani kwanza ni dhambi.
Sure.
Kuficha nini zako, tunasema nini zile?
Aibu.
Aibu au kuficha ile yani ukweli wako kwa mtu ambaye tayari ameshafariki.
Uhalisi wako. Yeah. Yeah.
Hiyo ni laana ujue.
True.
Sure.
Na maana always unakuta mtu afanikiwi, unasema mbona anaimba vizuri?
Yeah.
Mbona anafanya vizuri? Mbona anajitahidi?
Yeah.
Lakini nafsi za watu zinaumia huko nyuma.
Sure.
Wewe na marehemu Godzilla mlikuwa mna ukaribu wote?
Sasa wewe utafanikiwa vipi?
Na Godzilla nadhani nilimjua kwa Pancho Latino.
Okay.
Kuna nyimbo yake moja alifanya kwa Pancho afu kutokea kwenye video.
Okay.
Mimi nikachana sehemu ya Godzilla.
Oh, that's nice.
Yes. Kwa hiyo kwenye video nikachana sehemu ya nani ya Godzilla. Lakini nafikiri nishai kumuona mara moja na hatukuwahi kuwa na mazoea yale kabisa.
Amkuwa washikaji wa karibu kabisa. Okay.
Yes.